Karibu sana mtazamaji kwenye Gospel Sound ya Mikono Salama Online TV, ambapo hapo basi tunafanya mahojiano na waimbaji wa nyimbo za Injili. Endelea kusalia hapo hapo ulipo na uendelee kubarikiwa. Lakini kitu kizuri kabisa, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa hapa Mikono Salama. Mungu akubariki sana, endelea kusalia hapo hapo ulipo. Lakini kwa siku ya leo tuna mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa na niko naye, nitamkaribisha, atajitambulisha yeye mwenyewe.
Tafakari moyoni mwako, dunia inaenda wapi? Hebu mwanadamu fikiri kwa makini.
Mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji angependa kujua basi kwa siku ya leo tupo na nani hapa studio. Karibu.
Leo naitwa mimi, jina langu ni Judith Ibrahimu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini wamezoea kuniita mama wa kunyatanyata, AK yangu.
Okay, pengine sasa ungetuambia huduma yako ya uimbaji ulianza lini na mpaka sasa una nyimbo ngapi ama una album ngapi, lakini pia zipo katika mfumo upi? Karibu.
Mimi nikisema kwa huduma ya uimbaji, ingawa ni waimbaji wengi wanasema tumeanza tukiwa wadogo, lakini sasa mimi nimeanza toka nikiwa tumboni. Unaweza kushangaa kuwa jiwe sizaliwi. Kwa hiyo huduma yangu ilileta wokovu kwanza ndani ya nyumba. Ndipo mamangu alikuwa Muislamu kabisa. Unaona, akaenda kwenye maombi hapo karibu yetu kulikuwa na rafiki yake alikuwa mama mchungaji, akamshawishi, akaombewa. Basi kwenda hospitali, mama mbona umechelewa? Mtoto mkubwa. Ndo kuzaliwa kwangu kukaja na mama ndo kubadilisha dini, wote tukaokoka. Basi nikalelewa hivyo, nikaanza, yani nikawa mtoto kama wa miujiza ujiza hivi. Nikaanza kuhudumu nikiwa na miaka 3. Naimba nyimbo watu wanashangaa. Si makazi yetu ni Dar es Salaam kule. Kwa hiyo wakati mwingine unawekwa, nilipofika umri sasa miaka 4 5, Azania Front pale kulikuwa na picha zangu pale. Nawekwa juu ya meza naimba. Basi nikaendelea hivyo, lakini wakati wa Mungu ulikuwa hujafika sasa kuanza kuhudumu kwenye huduma mbalimbali kama waimbaji wengine. Nikawa tu mimi nafanya tu, ni tumekuja kumchukua Judy hivyo naandaliwa. Enzi hizo ndo kulikuwa na kina Munishi, kina Mzungu Fo, enzi hizo.
Okay, sawa. Kwa sasa mpaka sasa una nyimbo ngapi ama una album ngapi, lakini pia zipo katika mfumo upi?
Kwa sasa nina albamu zangu 2. Ziko kwenye mfumo wa audio na DVD.
Na kati ya hizo album mbili ni albamu ipi ambayo imefanya vizuri sana?
Naweza nikasema kwa mimi naweza nikasema zote, ila hii ya sasa nimeona kama inafanya vizuri zaidi. Kutokana si unajua tunaenda na wakati, mifumo ya upigaji. Sasa naweza kujua ntungo zangu niziweke, nipangilie vipi, naona hii imekuwa inafanya vizuri.
Na huwa unazingatia vitu gani hasa wakati wa utunzi wa nyimbo zako? Tukiangalia kama kuna nyimbo mbili hivi umezitoa, bila shaka zinafanya vizuri sana. Kuna wimbo unafahamika Dunia Inayumba Yumba, Inawayawaya Kama Machela.
Dunia inayumba yumba na kuwayawaya kama machela.
Pamoja na Ulimi. Hizo nyimbo zimebeba ujumbe mzuri. Kwa hiyo huwa unazingatia vitu gani wakati unataka kutunga nyimbo zako ama kuziandika?
Kwanza namshukuru Mungu sana katika huduma hii. Huwa mimi yani naweza kusema naweza yani aiza usiku ikanijia ndoto tu, kajikuta naimba wimbo fulani, aiza na hudumu labda kwenye mkutano mkubwa, basi inanijia sauti ya nyimbo naimba. Kati ya hizo nyimbo yani ni mojawapo ambayo nililala usiku nikaonyeshwa sauti na maneno. Basi nikiamka ili nisisahau waga na rekodi kwenye simu ili nisisahau, alafu asubuhi dhani naanza kuandika.
Na tangia sasa umeanza kufanya hii huduma ya uimbaji, ni faida ipi haswa ambayo umeipata ama ni mafanikio yapi ambayo umeyapata mpaka sasa?
Mi kwa mafanikio yangu kwa kweli huwa Siwezi nikasema eti, yani zaidi sana nimejikita kwenye kumtukuza tu Mungu. Yani waga saa ingine waga wanakuja watu wananiomba, naweza nikajitolea tu. Yani mafanikio mimi kusema ukweli, yani siwezi nikasema eti naweza kusema mafanikio makubwa kwa sababu najua naye muamini na muimbia Mungu. Kwa hiyo yani Mungu najua akifurahi na mimi nafanikiwa. Siwezi nikasema eti nimepata mafanikio makubwa bado.
Okay. Changamoto ambazo unakutana nazo wewe kwenye huduma yako, sasa umejipangaje kukabiliana nazo?
Nakabiliana nazo kwa kusali na kumuomba Mungu ili aniongoze. Kwa mfano mtu anaweza akakuuliza, aidha humu kwenye mitandao tunakutana na mambo mbalimbali. Unaona, kwa hiyo kwanza namuomba Mungu anipe hekima ya kumjibu kila mmoja kutokana na maswali yake anayoniuliza.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakutofautisha wewe na waimbaji wengine wa muziki wa Injili, kwamba tukitamka Judith ni tofauti kabisa na mwimbaji mwingine ambaye tunamtaja?
Kwanza sauti yangu ipo tofauti kabisa na waimbaji wengine wote. Yaani nikiimba kila mtu anajua ni fulani anaimba, sifanani na mtu. Na nyimbo zangu pia hazifanani na mtu na waimbaji wengine. Kwa hilo namshukuru sana Mungu.
Judith, wewe ni mama wa familia na kuna wakati unatakiwa uende kazini, uhudumie familia yako, ukafanye huduma. Ratiba yako umeipanga vipi? Maana tunaona waimbaji wengi, tukisema waimbaji wengi ama baadhi ya waimbaji wakipata connection kubwa, tunaona ndoa zao zinavunjika. Wewe kwa upande wako hii imekaje?
Kwanza namshukuru Mungu alionipa mume bora ambaye kwanza ndo alinisababisha mpaka nikaanza huduma hii ya uimbaji. Yaani katika hilo naomba Mungu azidi kumbariki. Alafu huwa ananisapoti sana. Mfano mimi mara nyingi huwa nasafiri sana. Hata kazi zangu nyingi ziko Dar nini, naondokaga sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu naye ananiambia tunakuombea na watoto. Kwa hiyo ni ile inanipa faraja mimi. Kwa hiyo sisemi kwenye familia na changamoto kubwa katika hilo, namshukuru Mungu. Sina changamoto ile ya kubanwa ile. Mume wangu pia anafahamu kazi zangu. Kwa hilo namshukuru Mungu.
Ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili mkubwa ambaye unamtazama sana kwa sasa?
Kwa sasa wote naona wapo vizuri. Lakini
Lazima awepo yule the best. Kwa hiyo ndo tunayemzungumzia hapa. Ni yupi ambaye unamtazama ama ni mwimbaji yupi ambaye alikuvutia wewe mpaka ukaingia kwenye huduma?
yani hapa nikisema kwa mwimbaji yupi, mimi wananivutiaga sana wale wa zamani.
Wale wakina Ulyankulu.
Iwechi wale wapo vizuri sana.
Kwa nini unavutiwa na waimbaji wa nyimbo za zamani?
Huwa napenda sana. Yani mimi hata ukinisikiliza mara nyingi huwa napenda sana kusikiliza nyimbo za zamani kina Imunishi, Liankulu au kina Mzungu Fo, yani na message sana. Yani kuna message fulani hivi. Ndivyo ninapenda sana.
Nikikuuliza kuna utofauti gani wa utungaji wa nyimbo za Injili wa zamani na wa sasa, unaweza ukanijibu?
Ndio.
Kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa. Kwanza kwa sasa hivi watu yani wako kibiashara zaidi. Naona mtu anajiandaa anasema niimbe ili nitoke. Yani huko kwenye biashara tumeacha kwenda kama vile Mungu anavyotaka. Yani Mungu anapenda tumwimbie kwa roho na kweli. Sasa unakuta miziki yetu inachanganyika, inakuwa kama tunaenda tena kama duniani kidogo hivi hivyo. Kwa hiyo hiyo inapoteza ule utukufu ule upako ule. Ndio maana napenda zaidi nyimbo za zamani. Sisemi wengine wapo wanaoenda vizuri, wapo wanafanya vizuri kina Emmanuel Mgogo, wapo wanafanya vizuri, wapo. Kwa hiyo hiyo inatukosti sana tamaa ya kutaka tufanane na watu fulani au twende na wakati. Hichi kitu kinaturudisha nyuma waimbaji.
Judith, wewe baada ya miaka 5 unajiona kwamba utakuwa wapi?
Yaani hilo swali naweza kusema Mungu mwenyewe. Unajua Mungu ndo anampandisha mtu. Siwezi nikajisifu, unaona, siwezi nikasema atakuwa sijui namna gani. Hapana, kwa sababu najua Mungu ameniita. Yeye alioniita ataniweka kwenye viwango gani? Atakaniweka kwenye viwango vingine hivyo yani.
Kuna umuhimu wowote wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuwa chini ya uangalizi wa mchungaji?
Kwa upande wangu mimi naona haina umuhimu, kwa sababu muda ule labda unaotaka mwenyewe, aidha umepigiwa simu unatakiwa kwenda huduma sehemu nyingine, na yeye pengine anakuhitaji, sijui mfanye hivi mfanye hivi, sijui kuna huduma kanisani pale. Ila naona ukiwa mwenyewe yani inakuwa yani unaamua, unapanga vizuri ratiba, leo nitaenda kuhudumu sehemu fulani, leo sehemu fulani. Kwa upande wangu lakini.
Okay, sawa. Hivyo kwa sasa mtazamaji atarajie kitu gani kipya kutoka kwako?
Vitu vipo vizuri. Kwanza sasa hivi nimetoa tena, kuna wimbo wangu upo, wanasema wenyewe huko jikoni. Ila kipande kidogo kipo, nimeanza kukitoa na natarajia kumalizia video yake. Kwa sababu nilishawaahidi wapenzi wangu, walikasema umekaa muda mrefu hujatoa sijui nini, kwa hiyo wakae tayari.
Hivyo mwimbaji akitaka kufanya collab na wewe anakupataje ama anafanya nini ili akupate?
Anaweza akapata mawasiliano yangu, tukawasiliana, tukafanya collab, haina shida.
Na watazamaji sasa wanaokutizama kwa sasa wakitaka kukualika ukahudumu kanisani, kwenye mikutano, kwenye semina, wanakupataje? Ama wakitaka kupata kazi zako wewe binafsi wanazipata vipi?
Tukianza kupata kazi zangu, anaingia YouTube channel yangu Judithibrahim. Kuna ule wimbo wangu nimeweka macho pale, anaandika utakuja. Ataona kazi zangu ziko pale. Na kwa habari ya huduma, mikutano na mambo mengine, na ipo namba ya mawasiliano yangu atayapata hapo.
Unaimba nyimbo za aina gani hasa na zinakuwa zimebeba ujumbe gani?
Mimi huwa hupendelea sana kuimba hizi nyimbo za kuabudu zaidi. Lakini wapenzi watazamaji wangu wananiambia uweke na kuna, unajua kuna watu aina mbalimbali. Wengine wanapenda za kuchangamka, kwa hiyo ndio maana kwenye albamu yangu ile ya Dunia nimechanganya. Lakini huwa kwa mimi binafsi, yani napenda sana kuimba hizi nyimbo za kuabudu. Yeah.
Basi mpaka kufikia hapo mtazamaji, hatuna la ziada. Mungu akubariki sana. Asante sana kwamba ulikuwa unaendelea kututizama hapo. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment channel yako pendwa ya Mikono Salama ili wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Honorita Katula.
Macho